Injili ya Luka, yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alijiambia tu ndani ya moyo wake, nikishika upindo wa vazi la Yesu nitapokea uponyaji.
Kabisa.
Hivyo hapana shaka kujenga imani, kumwamini Mungu na kusimama katika maombi. Hakika naamini Mungu atafanya.
Nashukuru sana mchungaji, maneno yako yanatufariji sana.
Hivyo basi sisi kama wana wa Mungu twende mbele za Mungu tukamwombe yeye na yeye atatenda.
Amina.
Ngoja tumuombe mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunakushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu. Mtazame mwanao huyu ambaye ameamua kukimbilia kwako. Wakati wengine wanakimbilia kwa waganga na wachawi, wakati watu wengine wanakwenda kutingisha vibuyu na manyanga, wakati wengine wanakwenda kupuliza matunguli, yeye amefahamu na kutambua ya kwamba msaada mkubwa uko kwako. Nami kama mtumishi wako ambaye umenipa kibali na kunipaka mafuta mabichi, ninasimama mbele zako na kumsogeza mama huyu. Mungu, ninakusihi ukamponye, ukamuondolee matatizo alionayo katika jina la Yesu Kristo. Ninakaa kinyume na hila na mipango ya adui, nguvu zote za giza, nira za shetani zikapate kukatika na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za mapepo, wachawi na majini ninazilaani na kuziseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa sababu siku zote unatusikia na hata sasa unatusikia.
Nisingizia mimi sijamloga mama, sijamwekea sumu kwenye chakula, afu wananiita mchawi. Hao ndio mafrimasoni wanataka kumtoa mwanangu kafara. Wanamtoa mwanangu kafara, wana haki yao kumtoa mwanangu kafara. Nimesema muulizeni mama ndio anahusika na mchanga, mimi sihusiki.
Chizi anaomba kupelekwa hospitali.
Nipelekeni hospitali mimi. Mchawi toka lini mimi nikawa mchawi? Mimi sio mchawi, wananisingizia.
Chizi kama dereva bodaboda mpaka hapa kafikaje? Kutoka Makumbusho mpaka hapa kafikaje?
Mimi mchawi, mimi naanzaje mchawi? Mimi sio mchawi toka lini? Mama yangu ndo kanishawishi hiki kitu bwana, mimi sihusiki.
Huyu mchanga.
Nipelekeni hospitali, mimi naumwa jamani, mimi naumwa. Mimi sio mchawi.
Anajistukia anayoyafanya, anajifanya chizi. Chizi gani huyu? Anatuyeyusha tu.
Wakati mama ndo anahusika, mama ndo amenishawishi mimi bwana, mimi sio mchawi, sijamloga mama mtoto wangu.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mama yangu. Hakika umepokea.
Asante mchungaji, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Barikiwe pia.
Haya.
Amina.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Haya, asante, nashukuru. Nimekuja kukuona, nimesikia unaumwa, alafu twende hospitali tukamwone Boke amelazwa.
Boke amelazwa, anaumwa nini?
Kwa kweli sijui.
Kweli hujui kilichosababishwa mpaka Boke analazwa?
Sijui nini anachoumwa.
Kweli au
Naomba niende chooni.
mlango ule?
Mamangu, kwani Boka anasumbuliwa na nini?
Muulize mama yake kilichomsababisha mpaka baada ya kwenda hospitali kumuona mwanawe kuja hapa angalie dawa zake zimefanya kazi au vipi.
Dawa gani hizo?
Anajua yeye na mwanawe alichokifanya.
Ndugu yangu, kumbe ulileta dawa hapa. Ulikuja lini? Hata usiniambie nikusindikize. Mbona ghafla umekosa raha? Hiyo dawa dawa gani?
Mwambie akueleze. Yeye na mwanawe wanazijua hizo dawa, na sasa amekuja kuthibitisha kwamba dawa zake zinafanya kazi au maana hizo safari za chooni mimi sizielewi. Au umeleta nyingine mama?
Wala usihangaike, mimi nina miaka 70 na kitu, ndio miaka tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo halilobakia ni ziada tu.
Ndugu yangu, mambo ya kijijini kwenu unayaleta mjini tena? Sasa unatafuta nini tena huko nako?
Muulize anachotafuta nini, maana tungejua anachokitaka tumpe.
Hebu tuondoke. Maana yake mimi hapa naona tatu tena.
Sema sitakiwi, sio kwamba hatutakiwi. Wakati unayafanya hayo mimi nilikuwepo.
Nenda kwa amani mama, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sawa sawa na madhambi yako. Ahera mahesabu.
Pole sana mama yangu. Huyu mama kijijini wanamjua, pamoja na kujificha kwa mgongo wa kanisa, lakini wanamjua. Mungu atakupigania.
Asante mama.
Haya mamangu, mimi naenda.
Aya, asante.
Haya.
Vipi mwanangu, mbona mko hapa? Eh? Mmesharuhusiwa hospitali?
Ndio mama, tumeruhusiwa. Nilitundikiwa dripu mbili.
Pole. Nini kilichotokea?
Hata sielewi, nilijikuta tu naongea kama ni mtu nilichanganyikiwa.
Hivi unakumbuka maneno uliyokuwa naongea? Maana usije ukawa umejiaibisha.
Ndio nayakumbuka yote,
Unayakumbuka kweli yote uliokuwa unayaongea wewe?
mengine siyakumbuki vizuri,
Wewe ulichanganyikiwa. Mtu aliyechanganyikiwa hawezi akakumbuka yote aliyosema.
mengine siyakumbuki vizuri.
Basi twende nyumbani mwanangu ukapumzike.
Makubwa, mara unakumbuka, mara hukumbuki. Sasa vipi, uko sawa?
Ya, sasa hivi niko sawa kabisa.
Ah, basi twende mwanangu nyumbani ukapumzike.
Basi mimi niishie hapa. Nyuma.
Twende bwana.
Okay.
Vipi leo, mbona unaonekana haupo sawa? Ni kama unaumwa vile.
Da, naona mambo yanazidi kuharibika, hata sijui tunaelekea wapi.
Kumetokea kitu gani?
Hata sielewi tunakoelekea.
Unajua nini Beni? Wewe ulipaswa uwapigie, uongee na wazazi wake.
Baba, shikamoo. Salama. Sasa baba, samahani, mimi nina matatizo hapa nyumbani, yaani nahisi kuchoka. Naomba uongee na mwanao ili tujue nini tatizo. Kwanza mke wangu amekuwa si mwaminifu. Pili, anaenda anarudi usiku nyumbani akiwa amelewa, tena na mtoto mdogo. Nikimuongea naye ananijibu anavyojisikia yeye. Kikweli mimi nimechoka mzee wangu, naomba unisaidie wewe, najua ni mwanao atakusikiliza. Lakini baba, niongee na wasimamizi tena? Mimi niliwaona hao, lakini sikutaka kuambia, lakini niliamini kwamba baba mzazi, wewe una sauti kubwa kwa mwanao, unaweza ukazungumza mtoto akakuelewa kuliko kunisukumia jukumu niende kuongea na wasimamizi, mzee wangu. Sasa baba, wewe hapo unakuwa unakwepa majukumu. Mimi sijapata kuona mzazi ambaye anaweza kusukumia jukumu kwa wasimamizi kwamba labda mimi niongee tena na watu wengine, wakati wewe ndio mzazi ambaye mwanao kabisa una sauti ya kuongea chochote, mwanao akakusikiliza. Basi mimi naona mzee wangu hilo tatizo labda linajulikana, na ndio maana hautaki hata kuzungumza na mwanao. Mimi nitajua cha kufanya.
Baba, mimi sikuvunjia heshima, ila sikutegemea majibu haya kutoka kwa baba mzazi kama wewe. Kama baba umeshindwa kuongea na mwanao, nani mwingine ataweza? Basi mimi nitajua cha kufanya mzee wangu, kwa sababu mimi nishaongea mara kibao nashindwa kunielewa. Ah. Hakuna msaada wote kutoka kwa wazazi, na inaonyesha mzazi hana sauti kwa yule mtoto. Mimi na mama jana tulienda kwa mchungaji na tuliokutana naye kule ni makubwa.
Unajua sasa naanza kuona sasa macho yako sasa hivi yameanza kufunguka. Unajua sisi tulikwambia kipindi kirefu sana. Umeelewa? Na kuna baadhi ya watu walimuona jinsi maovu yake aliyokuwa anayazungumza pale hadharani.
Ina maana alichanganyikiwa,
Sio kuchanganyikiwa, aliongea kila kitu alichokuwa anakifanya.
lakini hata asingeongea, mchungaji alituambia kuwa ipo siku maovu yake yatajulikana.
Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Endelea kumwomba Mungu. Mungu huwa amwachi anayemuomba. Umeelewa vizuri? Na inawezekana yule hakuwa chaguo sahihi, ila chaguo lako sahihi lipo na Mungu atajibu maombi yako.
Ni kweli hapa nilipo inabidi nimwachie sana Mungu, ingawa moyo unaniuma sana kwa kuwa sikutegemea haya maisha anayoishi, na wala sikufikiria siku moja kama ndoa yangu inaweza kuvurugika kiasi hiki.
Ah, bwana Beni. Karibu sana bwana ndugu yangu.
Asante bwana, nashukuru.
Leo bwana hapa kidogo utanisamee samee manake friji naona kama limezingua zingua kwa zile juisi ulizozoea leo hakuna bwana.
Wala usijali, kwanza sina hata hamu ya kinywaji.
Au vipi? Ila hebu ngoja kwanza kuna jambo tulizungumzie. Japo kwa sijajua nini limekuleta. Hivi huyu Boke mke wako, ina maana mpaka leo bado yupo kwao?
Da, kiukweli sijui kama yupo kwao ama wapi. Sijui kabisa.
Ah, Beni. Lakini tambua yule ni mke wako.
Mke wangu pamoja na yote ambayo ameyafanya bado na ujasiri wa kuniita yule mwanamke ni mke wangu.
Beni, hebu fanya moyo wako kuwa mwepesi basi. Msamehe.
Kumsamehe nimeshamsamehe. Kwa kuwa sisi Wakristo tunahitaji kusamehe ili siku ya mwisho tuwe huru.
Ni kweli, ni kweli. Na hiyo kumsamehe unajua ni hatua ya kwanza ya kumrejesha.
Kumsamehe haimaanishi kwamba ndio kumrejesha. Kwanza angekuwa anatumia juhudi ile ambayo anatumia kwa ajili ya kutukana, angekuwa anatumia kuomba msamaha, ningemsamehe. Lakini vinginevyo itakuwa ngumu.
Beni, unachoshindwa kuelewa ni kwamba matusi ni kawaida. Matusi ni kawaida. Na kutukana ni ishara ya kwamba wao wenyewe hawakubaliani na hichi ambacho kimetokea.
Kama angeweza kukiri hadharani kwamba mama yake ndiyo mchawi na wameshirikiana kumuua mama yangu, na angesema kwamba wanaume ambao wametembea nao kimapenzi ikiwemo Nyalandu, mimi ningefikiria kumsamehe. Lakini vinginevyo hata mimi nitakuwa siko salama.
Beni, mbona haya masharti ni magumu sana? Hivi unadhani swala la kumtaja mama yake kama ndio mhusika mkuu wa matatizo yote haya linaweza likawa jambo rahisi kweli?
Hiyo ndio njia pekee ya mimi kuwa salama. Unajua, mtu akikiri hadharani ni rahisi kuacha yale maovu ambayo ameyafanya, lakini akikiri chumbani ni rahisi kukumaliza.
Ila ni kweli, asipotubu lazima tuwe makini, maana anaweza akakuangamiza na wewe.
Tena akiri kabisa kwamba mama yake ndio mchawi, na pia simtaki mama yake wala wadogo zake pale nyumbani.
Kama kweli anakupenda, mimi na imani anaweza akakuomba radhi. Lakini kama ndo asharisishwa mausuli yao, itakuwa haiwezekani. Maana tayari anakuwa ameshakula viapo vya kipepo.
Hata mimi siwezi kuingia shimoni huko najiona. Wakati wao wanategemea nguvu za giza, mimi nategemea nguvu za Mungu. Hiyo ndio nguvu yangu na kinga katika maisha yangu.
Sawa sawa. Haya bwana. Mimi ngoja nikuache uende.
Hapo hapo, hapo hapo. Maanake nimesikia swala la misamaha samaha. Nisamee, nisamee.
Mbona umetokea wapi ndugu yangu?
Beni, acha leo nikupe makavu yako. Nilishakwambia toka mwanzo yule mwanamke hakufai. Achana naye.
Ali, tangu umetoka mpaka unakuja nakuona kama unaongea kwa hasira hivi.
Hivi nataka wewe umuulize huyu hapa Beni huyu. Lini aliwahi kuonana na mtoto wake toka ya matatizo yatokee? Au yeye mwenyewe hataki kukaa na mwanae?
Sio kwamba sitaki, nataka sana, lakini sijapata hiyo nafasi.
Labda huenda mke wake Beni anaogopa Beni atakapomchukua mtoto atakuwa anamzuia asije kumuona.
Nimzuie kwa nini? Yaani nimzuie mtoto asimuone mamake?
Hivi wewe ujiulizi maswali? Hivi nyinyi hamjiulizi maswali kwa nini anamkatalia kumpa mtoto? Bwana sikilizeni. Mimi naomba mnisamehe kwa haya maneno nitakayoongea. Tumeelewana vizuri eh? Inawezekana anaogopa kumpa mtoto kwa sababu anajua kwamba baba sio wa kwake.
Wewe Ali, maneno gani sasa unaongea? Sasa mtoto asiwe wa Beni, wa nani sasa? Huko unakofika mbali tena.
Nisikilize vizuri. Yule mwanamke unajua hakuwahi kutulia katika ndoa yake hata siku hii.
Inawezekana ni kweli, maana hata mimi sielewi kwa nini ananizuia nisione watoto. Na siku zote mwanamke ndo anajua mtoto ni wa nani.
Unaona? Yaani jibu lake tu lenyewe limekaa kimashaka mashaka yani. Hana uhakika.
Inatosha jamani. Mimi naomba niondoke.
Pole.
Yaani Ali umezidi kumtia mawazo Beni. Yaani leo hatalala.
Kuna vitu vingine inatakiwa tuviangalie kiuhalisia kabisa.
Ila ile jambo zito ndugu yangu.
Wewe umeona mwanamke alivyokuwa hivi? Kipereto pereto.
Ile jambo zito.
Mchungaji, nimekuja uniombee maana kuna mambo ambayo bado sijapatia majibu.
Hata hivyo nafurahi kwamba leo umekuja ukichangamka tofauti na nilivyokuona mwanzo.
Nimeshakubaliana na matokeo kwa sababu siwezi kubadilisha.
Ni kweli, ila ninachotaka kukushauri ni kwamba mtumikie Mungu wako kwa uaminifu sana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Nashukuru sana mchungaji, na pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi nimekuwa nikifunga na kuomba, kitu ambacho sikuzoea mwanzo. Na hata wale ndugu zangu ambao walikuwa hawamjui Mungu sasa hivi wanamjua Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa. Hilo ni jambo la heri kwangu.
Si unaona sasa? Kumbe kupitia hili tukio wewe na familia yako mmeweza kumjua Mungu na kumtegemea yeye.
Ni kweli, na sasa hivi nimekuwa mtu wa kusali sana.
Hata hivyo, nikupe tu angalizo mpendwa wangu. Sio kila mke anatoka kwa Mungu ikiwa toka mwanzo hukumshirikisha Mungu wakati unamtafuta huyo mke. Wakati mwingine shetani huwa anahusishwa kumpa mtu mke. Inawezekana kabisa.
Mchungaji, ulichokiongea ni kweli, kwa sababu unakuta mwanzo mtu kabla ya kuoa ulikuwa unaenda kanisani, lakini ukishaoa unakuta zile ruti za kanisani zimeisha.
Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kuwashauri watu, awe wa kike au wa kiume, unapotaka kuoa au kuolewa, angalia ni familia ya namna gani unakwenda kuoa. Wakati mwingine unaweza kuwa unakwenda kuoa mke sehemu ambayo familia yao huwa wanaolewa na kuachwa. Na wakati mwingine unakwenda kuoa mke kwenye familia ambayo hiyo familia ni wanaolewa kama wake wa pili. Sasa kibinadamu hii inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho inaleta shida sana.
Lakini mchungaji, hivi kwa yote haya ambayo yametokea, mimi naweza nikapata nafasi ya kuoa kweli?
Muombe Mungu, atakupa haja ya moyo wako. Kwani Biblia imeweka wazi kwamba mtu atamwacha mwanamke kwa sababu tu ya zinaa. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 22 na mstari ule wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Biblia imeweka wazi kabisa. Sasa umeshatambua huyu mwanamke ni mchawi, tena ni mzinifu. Unawezaje kuishi na huyu mwanamke? Je, akikumaliza huyu mwanamke unaweza ukasema Mungu kapenda?
Da, mchungaji, nimekuelewa vizuri sana.
Usiwaze sana kuhusu maisha yako ya baadaye. Anza upya safari. Baada ya Adam na Eva kumkosea Mungu, Mungu aliwasamehe. Lakini aliwaondoa nje ya bustani. Nachotaka kusema ni nini?
Wakati mwingine watesi wako unapaswa kuwasamehe, lakini usiwe karibu nao, muache aende. Sijui unanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa mchungaji, lakini mimi sina hata la kusema.
Nachotaka kusema ni hiki. Biblia imesema kwamba samehe 7 mara 70. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema kama mkosefu akitubu ana nafasi ya kusamehewa hata kama amefanya kosa gani.
Mchungaji, kwa kuwa aliyafanya maovu hadharani, hata kutubu inabidi atubu hadharani, na ikiwezekana hata kanisani kabisa. Hapo naweza kujiridhisha ndani ya moyo wangu kuwa amedhamiria kutubu.
Mungu anavyotazama mambo ni tofauti sana na sisi wanadamu tutazamavyo. Hata hivyo, mimi kama mchungaji ninakwambia hivi, Mungu atakuweka huru muda sio mrefu. Amini hilo.
Ameniweka huru kivipi?
Yeye tayari anaishi na mwanamume mwingine na tayari ana mtoto na huyo mwanamume. Kwa hiyo haupo tena katika kifungo, upo huru. Kwa hiyo hata kama ni dhambi haipo kwako tena.
Kama ni hivyo, mimi namshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi yangu.
Kuwa na subira. Hili ni jambo la kiroho. Subiri hili jambo lijidhihirishe ndipo uchukue hatua.
Nimekuelewa mchungaji. Mimi nashukuru na naomba nikuache. Nashukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu tena.
Asante.
Jambo la msingi ni wewe kuendelea kufanya maombi. Usiache kufanya maombi kwa sababu maombi ndio silaha ya Mkristo awaye yote.
Ni kweli mchungaji, nakushukuru sana.
Amina.
Aye.
Mungu akutangulie.
Asante.
Karibu tena.
Aye.
Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Hivi ni kweli katika hii mechi mfungaji alikuwa ni Boki peke yake? Na unataka kuniambia pasi amepewa na mama yake tu? Timu nzima wachezaji ni wao tu wenyewe, hamna wengine.
Uwanjani haiwezekaniki awe peke yake. Lazima wapo waliompa pasi. Na mpira umeanza golini naye akapewa pasi ya kufunga. Hivi ulishawahi kuona wapi mchezaji uwanjani akaanza golini kwake hadi goli lingine kwenda kufunga bila kupeana pasi na wachezaji wenzie?
Sasa au wachezaji wengine hawaonekani.
Mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa. Maana kuna wachezaji wengine nafasi zao ni nyeti sana, na ukiwazungumzia unaweza ukazua mtafaruku mwingine.
Beni, mimi nafikiri hapa wewe haupo kwenye wakati mzuri wa kuwazungumzia kwa sababu wachezaji wote washajulikana tayari.
Lakini ilipaswa wote wazungumziwe kwa sababu kila mchezaji ana umuhimu wake katika kufunga magoli, na hata golikipa akiruhusu bao sio atalaumiwa yeye, bali lawama zitakuwa za timu nzima.
Nisikize nikwambie, umuhimu wa kila mchezaji katika timu ni sawa. Haiwezekani mwingine afanye kosa aadhibiwe afu mwingine asiadhibiwe. Lakini kitendo cha kumpoteza mzazi katika dunia ni jambo kubwa sana. Unajua, nakuona leo una furaha sana mpaka umepitiliza. Umeongeza kitu nini ndani?
Yaani fulani nilionayo mimi ni kubwa sana. Sawa sawa na mtu ambaye alikuwa yuko jela alafu akatoka kwa msamaha wa rais. Ndivyo ambavyo nilivyo mimi.
Mimi sina maana hiyo. Yaani maana niliyokuwa nayo mimi, yaani umekuwa ni na furaha kubwa. Umeingiza ndani kichanchuna nini?
Sasa ndugu yangu, hivi unafikiri furaha mpaka kuwa na mwanamke?
Unajua kwa sisi wanaume hauwezi kuipata furaha ya muda mfupi bila kuwa na mwanamke. Hilo liko wazi.
Sasa Kwangu mimi ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Kwanza nina amani, nipo huru, sijazingirwa na mapepo. Hiyo inatosha kabisa mimi kuwa na furaha.
Mimi naomba ufanye ufanyavyo na wewe uongeze kitu, kwa sababu wenzio alipotoka kaongeza kitu.
Umesikia ndugu yangu, mimi sifanyi jambo kwa kumwangalia mtu au niangalie nani atasema nini. Mungu, wakati ukifika Mungu atafanya kwa wakati.
Hivi ni Mungu anayefanya au Yesu ndo anafanya? Unajua unanichanganya hapo mimi.
Sasa wewe huko unataka nikupe somo jingine. Hebu nenda kasome Tito 1 mstari wa 2 mpaka wa 13, au kasome Isaya 9 mstari wa 6. Utajua huyu Mungu ninayemzungumzia mimi.
Hebu tuachane na hiyo, maana sasa hivi ndio ushaanza kuniletea haya. Yaani huko unapoelekea huko sehemu nyingine. Tuachane na hiyo.
Wewe nenda kafanya kama nilivyokuambia, alafu utajua nini ninachokizungumzia.
Sawa.
Alafu na wewe sasa mubadilike.
Sawa.
Hey. Mambo shemu.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Nakusalimia shemu wangu.
Shemeji yako kwa nani?
Shemu, ina maana umenisahau shemeji yangu?
Huyu vipi mwanamke huyu?
Yuko wapi huyu mama? Yuko wapi? Yuko wapi huyu mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Nauliza yuko wapi huyu mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi na yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Ah. Wewe ndio luka geti la kwenu mara mbili unamtafuta mama mkwe wako mpaka vyumbani kote unamwita mchawi. Wewe si ndio unaoita familia ya mume wako ma Freemason? Si ndio wewe? Alafu unajifanya umechanganyikiwa. Si ndio wewe?
Basi Aisha, endelea na safari zako shemu.
Mimi hapa ndo nishafika. Mimi ndo nishafika hapa. Si ndio wewe unamwagia SMS za matusi mume wako? Na sio umejifunzia chuo gani wewe mtoto? Si ndio wewe?
Wewe mlevi tu, hujui hata unachokiropoka hapo.
Unaona sasa, mimi mlevi lakini ulevi wako ndo umezidi. Mimi mlevi lakini ulevi wako ndo umezidi. Si ndio unamchiti mume wako?
Kwa Nyalando unamchiti mume wako kwa Nyalando, si ndio wewe? Na yule kibopa yule.
Kwenda huko bwana, mimi sio shemeji yako. Wewe vipi bwana nikaushi.
Unaona ulevi wako ndio umezidi, nimekwambia. Mimi shemeji, umesema shemeji yako, sasa hivi unasema mimi sio shemeji yako. Si ndio wewe uliokuwa mmemlaza usingizi wa kichawi mume wako kama ulivyomlaza baba yenu kule. Mpaka leo baba yenu hana kauli ukishirikiana wewe na mama yako mzazi. Au sio wewe? Karabai tambovu, nimekupa madongo yako. Nimekupa madongo wewe, nimekupa. Na nimekupa madongo, ukweli mtupu huo. Nimekupa madongo wewe mtoto, ukweli mtupu. Hey, kwa nikielekeza haya.
Hivi wewe ni mama gani usiye na huruma hata kwa wanao? Na kwa hili tabidi niwaambie Dorcas na Imelda wawe makini asije akakuta kama ananikuta dada. Hivi mama, sisi hii ni laana na kuuliza, tumekuwa watu wa kuolewa na kuachika kweli mama?
Sikiliza mwanangu, hiyo haraka ndio ambayo inakusababisha wewe mambo yote yale. Sasa mwanangu, kipindi kile mambo yako mazuri, mbona ulikuwa upigi kelele? Sasa hivi mambo yameharibika kidogo tu unaanza kupiga kelele. Wewe vipi mwanangu, hebu vumilia kwanza.
Mama, nimekuwa mtii kwako na kwenye mauchawi yako, lakini matokeo yake ndio haya mama. Najuta mama, najuta, maana mateso nayasikia nayajua mwenyewe.
Kuwa mvumilivu mwanangu, nitakuletea mtu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Umesikia mwanangu?
Hivi mama, kila siku kila kitu kitakasa, kila siku mambo yangu yote yamevurugika, afu bado unaniambia leo kila kitu kitakasa, kitakasa mpaka lini? Yaani mama, kabla hujaanza maushirikina yako maisha yetu yalikuwa mazuri sana mama, lakini ulivyoanza tu ya mauchawi yako mambo yote yamevurugika mama. Ah, mimi sitaki tena mambo yako. Mungu, nimeamini leo njia ya shetani ni fupi sana. Ndio maana wanasema shetani ukimbeba atakutekenya tu mdondoke wote, na kama shetani hawezi kuzaa malaika. Najua nini cha kufanya.